Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwema sana, ametujalia mimi na wewe tumepata wakati mwingine mzuri kuungana hapa madhabahuni, na lengo linabaki lile lile, kuhakikisha tunatengeneza lakini pia tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naomba nikufahamishe utaratibu mzuri sana wa maombi maalum pale ambapo unahisi ama unajua kuna mtu ametamka mabaya kwenye maisha yako, kuna mtu ametamka mabaya kwenye ndoa yako, ama kuna mtu ametamka mabaya kwa watoto wako, kwenye mahusiano yako, kwenye afya yako, kwenye kazi, kwenye biashara na eneo lolote lile la maisha yako. Nini unachotakiwa ukifanye haraka, ama ni kitu gani ambacho unatakiwa ukizingatie haraka? Hii kanuni naomba nikupatie, na hakikisha unaitendea kazi, hakikisha unaitumia vizuri, itakusaidia pakubwa sana. Unaelewa, watu wengi sana sasa hivi, na huenda labda nazungumza na maisha yako, mmefika mahali, mmekwama mahali na hamwezi kuendelea mbele kwa sababu ya maneno ambayo yaliwahi kutamkwa kwenye maisha yenu, ya kwamba hamtaendelea mbele, hamtavuka kidato hiki cha masomo yenu, labda hamtavuka level hii ya mafanikio, hamtafika kwenye level hii ya kupata watoto, mtaingia kwenye ndoa lakini hamtadumu, ama mtapata watoto lakini vifo vitatawala kwenye familia zenu. Yani kuna maneno yaliwahi kutamkwa ya kwamba nyinyi ugonjwa huu ni wa kwenu na hakuna mtu ataweza kutoka nje ya eneo hili la matatizo. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Sasa mmejikuta mpo kwenye mazingira ambayo hauwezi ukatoka wala ukapata upenyo wa maisha yoyote yenye mabadiliko na yenye furaha na yenye amani. Nataka nikufundishe kanuni hii ya kuomba. Hii ni kanuni muhimu sana ambayo inakwenda kukusaidia. Kanuni hii muhimu sana ya kuomba inakwenda kukusaidia kwa wewe ambaye unajua kabisa kuna mtu ama kuna watu ama kuna kundi la watu ambalo liliwahi kutamka mabaya kwenye maisha yako ama kwenye eneo lolote la maisha yako. Aidha wamewahi kutamka kipindi cha nyuma, aidha ulikuwa unajua ama haujui na ulipewa taarifa, ama kuna watu hata hivi karibuni wametamka kwenye maisha yako jambo baya ama watatamka. Unaelewa, sio tu kwamba tunadili na vitu vilivyopita. Kuna wengine wanaweza wakatamka kesho wakakutamkia mabaya wiki ijayo, kuna wengine wanaweza wakakutamkia mabaya mwezi ujao, hata mwakani wakakutamkia. Kanuni ni hii hii, hakikisha unaitumia vizuri. Yaani kabla haujaenda kwenye mambo mengine, haujanitafuta mimi nikusaidie, haujatafuta mtumishi wa Mungu akusaidie, haujaenda kwenye utaratibu mwingine, kitu cha kwanza ambacho wewe kama wewe unatakiwa ukizingatie ni hiki ambacho nataka nikuelekeze. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiki ambacho nataka nikusaidie kwenye majira haya, na hakikisha unakichukulia hatua. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Wewe ambaye umetamkiwa mabaya, wewe ambaye umetamkiwa laana, wewe ambaye umetamkiwa kushindwa, ama utatamkiwa haya yote mabaya kwenye maisha yako, hakikisha unaingia kwenye maombi ya kukataa na kufuta. Naomba nikusaidie kitu kimoja. Utafanya hivi, si umetamkiwa mabaya, kitu ambacho unatakiwa ukifanye, tengeneza muda wa kusogea mbele za Mungu. Ratiba yako iwepo kabisa na iwe inajulikana. Kama utaamka usiku kuomba, it is okay. Huwa tunapendekeza usiku kwa sababu ni muda unakuwa na utulivu, hauna mambo mengi, unakuwa na utulivu. Lakini pia kama unaweza ukapata hata muda mwingine asubuhi, mchana, jioni, we angalia tu muda wako ambao ni unakuwa na nafasi nzuri. Tenga dakika za kutosha, tenga muda wa kutosha kusogea mbele za Mungu. Unamwambia Mungu kabisa, Mungu, kuna maneno yametamkwa kwenye maisha yangu. Mungu, kuna vitu vimetamkwa kwenye maisha yangu, na sio vitu vizuri, na sio vitu sahihi, na sio mambo yanayonijenga, na ni mambo ya kuniharibia, ni mambo ya kuharibu familia yangu. Mungu tazama, kuna huyu ametamka hiki kitu. Mungu tazama, kuna hivi vitu vimetamkwa kwenye ndoa yangu ya kwamba haitaendelea mbele. Kuna hivi vitu viliwahi kutamkwa kwenye familia yangu. Na kwa bahati mbaya sana nikusaidie mtu wa Mungu, mpaka familia zetu wakati mwingine huwa zinasimama kinyume na sisi kutamka mabaya kwenye maisha yetu. Familia kabisa, same blood, anasimama anasema, tuone kama utavuka, tuone kama utaendelea mbele, si unajifanya mjuaji, si unajifanya mjanja. Sasa wakati mwingine unajikuta unapata uzito, unasema sasa mpaka familia inanigeukia vibaya, mimi nitafanyaje? Mpaka brothers kabisa, yani ndugu kabisa wa damu, mpaka wazazi kabisa wanaamua kusimama kinyume na mimi na kunitamkia mabaya. Wala usijali, haijalishi ni marafiki, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni wazazi, haijalishi ni kaka, ni dada. Hizi kesi zimeendelea kuja mara nyingi sana madhabahuni. Wala usijali kuhusiana na hilo. Wewe simama kwenye ratiba ya maombi, ongea na Mungu, mwambie Mungu, sasa hili jambo lipo mikononi mwako.
Wote walionitamkia mabaya, mimi siyataki na sitaki yatokee. Manake ni kwamba ninayafuta kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ninafuta waliniambia sitapata mtoto, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Waliniambia ndoa yangu haitadumu, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Waliniambia sitaendelea kwenye biashara yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Waliniambia sitafanikiwa kwenye maisha yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Waliniambia sitakuwa na utulivu, nitakuwa na mahangaiko kwenye familia yangu na kwenye maisha yangu, ninalifuta hili kwa damu ya Yesu Kristo. Walisema huu ugonjwa ni wa kifamilia na mimi lazima nitaondoka nao, ninaufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Walisema watoto wangu watabaki na akili za kizezeta, hawataendelea, hawatakuwa na kuongezeka, ninalifuta hili kwa damu ya Yesu Kristo. Walisema vifo vipo tu kwenye familia zetu na vitaendelea kuondoa mmoja baada ya mwingine, ninalifuta hili kwa damu ya Yesu Kristo. Hakikisha unafuta unachokikumbuka, na hata kama haukikumbuki, we hakikisha unafuta. Mungu anakumbuka na Mungu anaelewa. Mungu hapotezi kumbukumbu. Mwambie Mungu, chochote kibaya kilitamkwa kwenye maisha yangu ninakifuta kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Ile damu iliyomwagika msalabani haikumwagika bahati mbaya, ilikuwa na lengo la kutusafisha na kutuweka huru na kutuacha kuwa huru. Manake ni kwamba chochote kibaya kilitamkwa kwenye maisha yetu ama kwenye maisha yako, una uhalali na uhakika wa kukifuta kwa damu ya Yesu Kristo, na wewe utabaki salama. Unaelewa ninachokizungumza? Hii ni hatua ya kwanza. Manake hatua ya pili, baada ya kufuta laana zote, baada ya kufuta mikosi, baada ya kufuta mabaya ambayo yametamkwa na marafiki zako wa karibu, ambayo yametamkwa na wazazi na walezi, ambayo yaliwahi kutamkwa na ndugu kabisa, ama yaliwahi kutamkwa na mabosi zako ama bosi wako kazini, ama wafanyakazi wenzako, yeyote ambaye alisimama na kutamka mabaya, baada ya kuchukua hatua ya kufuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hili jambo sio la mara moja. Unanisikiliza? Hili jambo sio la mara moja. Usiseme tu umeamka usiku mmoja ukatamka alafu ikaishia hapo. Hakikisha unakuwa na mwendelezo wa haya maombi. Omba, endelea kuombea mambo mengine, lakini usiache kufuta mabaya, kwa sababu vitu vingine vinatamkwa wewe hauvijui. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili yako na hawakupi taarifa kwamba tulienda kwa mganga kwa ajili ya kukuloga. Hawezi wakakwambia, hawezi wakakwambia. Wanafanya vitu vyao private kabisa, wanafanya kwa siri kabisa. Kwa hiyo usiache kujitamkia mema, yani usiache kufuta laana zote ambazo zinatamkwa, aidha unapoona au hauoni, lakini usiache kufuta. Futa kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanaenda kuvunja nazi kwa ajili ya kuharibu ndoa yako. Sasa hawawezi wakakutangazia kwamba sasa tunaenda kuvunja nazi. Kuna watu wamebeba hirizi kwenye miili yao, manake ni pale mnapokutana nao ama watakapotamka jambo kwenye maisha yako lililo baya likatimie. Sasa hakikisha unafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mabaya mengi sana yanaendelea gizani na wewe haujui. Manake ni kwamba hakikisha na wewe unatengeneza mazingira ya kujilinda katika ulimwengu wa roho, hata kama haujui ni kitu gani kimetamkwa kibaya kwenye maisha yako, lakini protection ni lazima. Protection, ulinzi ni lazima. Hata kama hujui kuna tatizo gani linakuja, ulinzi kwenye maisha yako ni lazima, kwa sababu tunafahamu shetani halali, yuko bize kuhakikisha anamwangusha mtu, yuko bize kuhakikisha anapoteza uhai wa mtu, yuko bize kuhakikisha anapandikiza ugonjwa kwa mtu, yuko bize kuhakikisha ndoa inavunjika, yuko bize kuhakikisha watoto wanaingiwa na tabia mbaya, yuko bize kuhakikisha ugonjwa ulionao unakuondoa, yuko bize kuhakikisha mabaya yanakupata wewe. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo protection, ile ulinzi ninaozungumzia hapa wa damu ya Yesu, hakikisha unauzingatia huo. Sasa nimekwambia hii ni hatua ya kwanza, kufuta yale yote yaliyotamkwa kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Hatua ya pili ya nini cha kufanya, nitarudi kwako. Nitarudi kwako kwenye sehemu inayofuata. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Kuna msaada wowote ule unaohitaji kiroho, usisite kuwasiliana nasi. Piga simu ama tuma ujumbe mfupi, tutaupokea na tutarudi kwako vizuri kabisa kupitia 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza pia ukawatumia watu wengine ujumbe huu ama taarifa hii, watumie. Watu wengi wanatakiwa kukombolewa kwenye haya mazingira. Usiikumbatie tu hii audio ukabaki nayo peke yako, hapana. Hakikisha una share, una share, una share kwa watu wengi zaidi, ili na wao waweze kukombolewa, na Mungu atazidi kukubariki na wewe pia. Nikutakia wakati mwema na uzidi kutunzwa na damu ya Yesu Kristo. Shalom.
Najipa moyo kwani Mwokozi aweza kunishindia haya yote. Nashinda kwa imani, amenitangulia, nayaweza mambo yote kwake.